Hafla ya uzinduzi wa kitabu hicho kilifanyika katika Chuo Kikuu cha Kibabii, ambapo watu mbalimbali wakiwemo wataalam, wanafunzi na viongozi walikusanyika kumkumbuka Walibora kwa mchango wake katika kukuza taaluma ya Kiswahili. Akizungumza katika hafla hiyo, mwenyekiti wa baraza la Chuo Kikuu cha Nairobi Profesa Chacha Nyaigotti Chacha alielezea kuwa Walibora alikuwa mfano wa kuigwa katika utungaji na uboreshaji wa lugha ya Kiswahili. Kauli iliyoungwa mkono na naibu chansela wa chuo hicho wakisema watamwenzi gwiji Ken Walibora aliyeaga dunia mwaka 2020.
Kwanza tunamuenzi Ken Walibora kwa sababu alikuwa mtaalamu katika fasihi na maandishi ya Kiswahili, na zaidi zaidi alikuwa mwalimu mwadilifu ambaye alishikilia wadhifa wake kwa mantiki ya hali ya juu, na tungependa sana kwamba mfano aliouonyesha wakati wa uhai wake uweze kuigwa na watu wengine.
Na huu ni mhadhara wa pili. Baada ya hapo tukaamua kuweka kitengo cha machapisho ya Ken Walibora katika maktaba yetu. Vitabu vipo. Hatukukomea hapo, tuliomba ruksa ya Governor George Natembeya ili tuweke kitengo cha machapisho ya Ken Walibora katika makavazi ya Kitale. Walikubali.
Waliochangia katika hafla hiyo walisema kuwa Ken Walibora aliacha urithi ambao unastahili kukumbukwa na kurithishwa na vizazi vijavyo.
Ila mie niliegemea upande wa Habwe, nilikaa sana kwa Habwe, lakini namkumbuka Walibora akija kwetu nyumbani, na kila wakati alikuwa akinihimiza kwamba nisichoke kuandika, andika, siku yako itafika.
Yeye atabaki katika moyo wangu, maisha yangu yote nitamkumbuka, na wacha tu Mungu azidi kuilaza roho yake mahali pema peponi.
Nikiripotia mtazamo wa Dira ya Tandao kutoka kaunti ya Bungoma, jina langu ni Evans Ahao.